Habari kubwa jioni hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba kundi la Hezbollah limeitishia Israeli kuwa haitakuwa salama. Mkuu wa Hezbollah katika nchi ya Lebanoni amesema kwamba hakuna mahala popote katika nchi ya Israeli patakuwa salama iwapo vita vitazuka kati ya mahasimu hao wawili, na pia kutishia kisiwa cha Cyprus, mwanachama wa Umoja wa Ulaya kwa mara ya kwanza, na maeneo mengine katika bahari ya Mediterania. Hezbollah imekuwa ikijibizana kwa risasi pamoja na makombora na Israeli kwa zaidi ya miezi 8 sambamba na vita vya Gaza. Wanakuambia kwamba kundi hilo linaloungwa mkono na Irani limechapisha kile lilichokisema ni video za maeneo nyeti ya kijeshi ndani ya ardhi ya Israeli. Katika hotuba ya televisheni, mkuu wa Hezbollah Hassani amesema kwamba hakutakuwa na sehemu salama kutokana na makombora yetu pamoja na ndege zetu zisizo na rubani huko Israeli katika tukio la vita vikubwa zaidi. Israeli inajua kwamba kile ninachokingoja pia katika Mediterania ni kikubwa sana katika uso wa vita vya ukubwa huu. Inajua kwamba lazima sasa itasubiri nchi kavu, angani pamoja na baharini, kiongozi huyo aliongeza. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli, Israel Katz, alikuwa ameonya siku ya Jumanne kwamba uamuzi kuhusu vita vya pande zote pamoja na Hezbollah unakuja hivi karibuni, na jeshi la Israeli lilisema kwamba mipango ya operesheni ya mashambulizi nchini Lebanoni iliidhinishwa na kuthibitishwa. Kiongozi huyo pia aliitishia Cyprus, nchi mwanachama katika Umoja wa Ulaya iliyo karibu zaidi na Lebanoni, ambayo ina uhusiano mzuri nayo, akishutumu kwa kuiruhusu Israeli kutumia viwanja vyake vya ndege pamoja na vituo vyake vya mazoezi ya kijeshi. Na kule nchini Zambia tunaambiwa kwamba simba waliotoroka na kusababisha shule za karibu na hifadhi kufungwa wameuawa. Mamlaka ya Zambia imewaua simba wawili ambao walizua hofu katika eneo la Zambezi Magharibi na kusababisha kuanzishwa mipango ya kufunga shule hizo karibu. Simba hao wawili inasemekana kutoroka katika hifadhi ya kitaifa ya Kafue iliyo karibu na kuua ng'ombe 16 katika muda wa wiki 2 tu. Mkazi mmoja aliliambia shirika la utangazaji la serikali la Zambia baadhi ya watu walikuwa na wasiwasi kuhusu kuondoka kwenye nyumba zao. Mamlaka ilikuwa imetangaza mpango wa kufungua baadhi ya shule katika eneo hilo kama tahadhari. Kuna hatari ya kweli kwamba wanafunzi wanaweza kushambuliwa wakiwa njiani kwenda shuleni, mkuu wa wilaya Simoni Machai alikuwa amenukuliwa akisema. Anasema ili kulinda maisha ya binadamu, baadhi ya shule katika eneo hilo zitafungwa kama hatua ya tahadhari. Wakati simba hao walikuwa wameshambulia mifugo pekee, mamlaka ilisema kwamba walihatarisha maisha ya binadamu pia. Gazeti la Lusaka Times lilisema kisa cha hivi karibuni zaidi ni shambulio dhidi ya mkokoteni wa ng'ombe uliokuwa umebeba mgonjwa hadi hospitalini katika wilaya ya Zambezi siku ya jana. Inasemekana kwamba kulikuwa na hali ya ufueni wakati polisi wa mamlaka ya wanyamapori walipoingia kushughulikia suala hilo siku ya Jumatano. Mioyo yetu sasa imetulia, mkuu wa wilaya alisema. Mtangazaji wa serikali siku ya Jumatano alionyesha mizoga ya simba hao wakubwa pamoja na umati mkubwa wa watu wenye furaha ambao walikuwa wamekusanyika. Mwalimu alisema sasa walikuwa na furaha kuanza maisha yao bila woga, akisema kwamba wanafunzi pamoja na walimu wamekuwa wakiogopa sana kufanya harakati zao katika maeneo hayo. Migogoro kati ya watu pamoja na wanyamapori ni ya kawaida katika nchi ya Zambia, haswa miongoni mwa jamii zinazoishi karibu na mbuga pamoja na hifadhi za wanyamapori. Hali hiyo imechangiwa na ukame ambao umepunguza chanzo cha chakula cha watu pamoja na wanyama katika nchi hiyo. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pia mbunge wa Ujerumani ameomba radhi kwa maoni yake kuhusu rangi ya wachezaji wa Ujerumani kwenye michuano ya Euro.
Mwanasiasa mkongwe wa Ujerumani ameomba radhi kwa jinsi alivyotoa maoni yake kuhusu rangi ya ngozi ya wachezaji katika timu ya soka ya nchi hiyo, ambapo aliwasifu na kusema kwamba ingekuwaje iwapo wangekuwa ni wachezaji weupe pekee. Mbunge kutoka katika chama cha KGL ambaye pia ni naibu kiongozi wa bunge la shirikisho la Ujerumani alionekana kurejea uchaguzini na hivi karibuni aligundua asilimia 21 ya waliohojiwa walipendekeza kuona wazungu wengi zaidi katika kikosi cha Ujerumani. Timu hii ni ya kipekee, hebu fikiria kama kungekuwa na wachezaji weupe wa Ujerumani pekee, aliandika baada ya Ujerumani kuifunga Hungary 2-0 katika michuano ya Euro. Lakini baada ya ukosoaji kwenye mitandao ya kijamii wakiwemo wabunge wenzake, Bigoringa alifuta kauli yake na kuomba radhi. Baadaye alienda katika ukurasa wa X, zamani Twitter tena, ili kujieleza. Inasikitisha kwamba asilimia 21 tu ya Wajerumani walipendekeza kuwapo wazungu zaidi katika timu ya taifa. Anakwambia, ninajivunia timu hii na ninatumai kuwa tunaweza kuwashawishi tena asilimia 21 pia. Katika chapisho la awali, bibi huyo alikosolewa haraka, huku wengine wakimshukuru kwa ubaguzi wa rangi, licha ya ukweli kwamba alikuwa akisifu tofauti wa timu tu. Na kule Afrika Kusini tunaambiwa kwamba mbunge wa Afrika Kusini amesimamishwa kazi kwa matamshi ya kibaguzi. Chama cha DA kimemsimamisha kazi mbunge mmoja baada ya video ya zamani kuibuka tena mtandaoni ikionyesha akitoa lugha za kibaguzi dhidi ya watu weusi. Awali Leonard Croes alidai kuwa ni video iliyothibitishwa na akakanusha, lakini taarifa iliyotolewa na DA siku ya Alhamisi ilisema ni halisi na si ya uongo. Katika video hiyo, mbunge huyo ambaye alichapisha bungeni wiki moja tu iliyopita anatumia lugha za kibaguzi kwa Waafrika weusi mara kwa mara. DA ambayo sasa ni sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa ilisema bwana huyo atakabiliwa na mashtaka ya kinidhamu. Na kule Burkina Faso tunaambiwa kwamba mkuu katika utawala wa kijeshi nchini Burkina Faso, Kapteni Ibrahimu, ameongoza kikao cha baraza la mawaziri huko katika nchi hiyo siku ya leo asubuhi, kulingana na ofisi ya rais, siku mbili baada ya jeshi kukanusha uasi wowote katika kambi za kijeshi. Rais huyo wa Burkina Faso na ni mkuu wa nchi kapteni ameongoza siku ya Alhamisi leo hii kikao cha baraza la mawaziri cha kila wiki. Faili kadhaa zitajadiliwa na uamuzi muhimu kuchukuliwa kwa uendeshaji mzuri wa taifa, inabainisha katika ofisi ya rais kwenye ukurasa wake wa Facebook. Picha kadhaa pia zimechapishwa ambapo imeonekana Bwana Ibrahimu akitabasamu anapozungumza na mawaziri. Chapisho hilo linakuja baada ya siku kadhaa za sintofahamu nchini Burkina Faso kufuatia shambulio baya la wanajihadi kaskazini mashariki mwa nchi hiyo siku ya Jumanne jioni. Jeshi lilieleza kama madai hayo yasiyo na msingi na uongo, uvumi kwenye mitandao ya kijamii ikiripoti kwamba wanajeshi wenye silaha walioendesha uasi katika baadhi ya kambi za kijeshi. Mnamo tarehe 11 Juni, kundi linalodaiwa kutetea Uislamu wa Uislamu GSIM lenye mafungamano na Al-Qaeda lilishambulia mji wa Mansila kaskazini mashariki pamoja na kikosi cha kijeshi kilichoko hapo karibu na mpaka wa Niger. Wanasema kwamba hakuna tathmini rasmi imetolewa, lakini kulingana na chanzo cha usalama kinasema wanajeshi wengi hawajulikani waliko. Vikosi vya kijeshi vilivyotumwa nchini Burkina Faso kwa ujumla vinajumuisha takribani wanajeshi 150. Utawala wa kijeshi wa Kapteni Ibrahim ambaye aliingia madarakani kupitia mapinduzi mwezi Oktoba 2022 haujatoa taarifa yoyote kuhusu shambulio hilo. Siku iliyofuata bomu lilirushwa, anakwambia lilianguka katika ua katika kituo cha televisheni cha umma kilicho karibu na ofisi ya rais. Bomu lilirushwa kimakosa kulingana na runinga ya serikali.
Tangu wakati huo, kapteni alionekana mara mbili tu siku ya Ijumaa katika ripoti ya televisheni ya umma kwa mchango wa damu, ambapo aliwahimiza watu kumwiga, na siku ya Jumapili katika sala ya Idi bila kuzungumza chochote. Burkina Faso kama vile majirani zake Mali pamoja na Niger zimekumbwa karibu miaka 10 na mashambulizi ya makundi ya wanajihadi ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 20,000 na milioni 2 kukimbia makazi yao. Mamlaka mara kwa mara hudai kupata ushindi dhidi ya wanajihadi, lakini mashambulizi yanaendelea na sehemu ya eneo hilo limesalia nje ya udhibiti wa jeshi.